أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Alif Lam Ra.
Alif Lam Ra.
Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh dhulumati ila an-nuri bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid.
Hichi ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili uwatoe watu kwenye giza uwapeleke kwenye mwangaza kwa idhini ya Mola wao mlezi, uwafikishe kwenye njia mwenye nguvu msifiwa.
Allah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa wailul lil kafirin min adhabin shadid.
Naye ni Mwenyezi Mungu ambaye ni vyake vyote viliomo katika mbingu na ardhi, na ole wao makafiri kwa adhabu kali.
Alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya 'ala al-akhirati wa yasudduna 'an sabilillahi wa yabghunaha 'iwaja ulaika fi dalalin ba'id.
Wale wanaofadhilisha maisha ya dunia kuliko akhera na wanawazuilia watu wasifuate njia ya Mwenyezi Mungu na wanataka kuipotosha, hao wamepotelea mbali.
Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum fayudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha'u wa huwa al-azizul hakim.
Na hatukumtuma mtume ila kwa ulimi wa kaumu yake ili apate kuwabainishia. Basi Mwenyezi Mungu humuacha akapotea amtakaye na akamuongoa amtakaye. Naye ni mtukufu, mwenye nguvu na mwenye hikma.
Walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wadhakkirhum biayamillah inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur.
Na tulimtuma Musa pamoja na miujiza yetu. Tukamwambia, watoe watu wako kwenye giza wapeleke kwenye mwangaza, na uwakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Hakika katika hayo zipo ishara kwa kila mwenye kusubiri akashukuru.
Wa idh qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum idh anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adhabi wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim.
Na Musa alipoambia watu wake, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu aliyokujalieni pale alipokuokoeni kutokana na watu wa Firauni waliokupeni adhabu mbaya kabisa, wakiwachinja wenenu wanaume na wakawawacha hai wanawake. Na katika hayo ulikuwa mtihani mkubwa unaotoka kwa Mola wenu mlezi.
Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adhabi lashadid.
Na alipotangaza Mola wenu mlezi, mkishukuru nitakuzidishieni, na mkikufuru basi adhabu yangu ni kali.
Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyyun hamid.
Na Musa alisema, mkikufuru nyinyi na wote waliomo duniani, hakika Mwenyezi Mungu ni mkwasi Anajitosha msifiwa.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Je, hazikukufikieni habari za walio kabla yenu, kaumu ya Nuhu na Adi na Thamud na walio baada yao ambao hapana wajuaye ila Mwenyezi Mungu? Mitume wao waliwajia kwa hoja zilizo wazi, na wao wakarudisha mikono yao kwenye vinywa vyao, wakasema, hakika sisi tumeyakataa hayo mliotumwa, na hakika sisi tuna shaka kubwa na mnayotuitia.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Mitume wao wakasema, ati pana shaka na Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi? Yeye anakuiteni apate kukufutieni madhambi yenu na akupeni muhula mpaka muda uliowekwa. Wakasema, nyinyi si chochote ila ni wanadamu kama sisi. Mnataka kutuzuilia na waliokuwa wakiabudu baba zetu. Basi tuleteni hoja iliyo wazi.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Mitume wao wakawaambia, sisi kweli si chochote ila ni wanadamu kama nyinyi. Lakini Mwenyezi Mungu humfanyia hisani amtakaye katika waja wake. Wala sisi hatuwezi kuleta uthibitisho ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na juu ya Mwenyezi Mungu ndio wategemee waumini.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Na tuna nini hata tusimtegemee Mwenyezi Mungu na hali yeye ametuongoa kwenye njia zetu? Na hapana shaka sisi tutayavumilia hayo maudhi mnayotuudhi. Na juu ya Mwenyezi Mungu wategemee wanaotegemea.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Na waliokufuru wakawaambia mitume wao, tutakutoeni katika nchi yetu au mrudi katika mila yetu. Basi Mola wao mlezi aliwaletea wahi, hakika tutawaangamiza waliodhulumu.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Na tutakuwekeni katika ardhi baada yao. Haya ni kwa anayeogopa kusimamishwa mbele yangu na akaogopa maonyo yangu.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Na wakaomba ushindi na akashindwa kila jabari mkaidi.
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Ambaye nyuma yake ipo Jahannam na atanywishwa maji ya usaha.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Awe anagugumia wala hawezi kuyameza. Na mauti yao yanamjia kutoka kila upande, naye wala hafi. Na zaidi ya hayo ipo adhabu nyingine kali vile vile.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Mfano waliomkufuru Mola wao mlezi, vitendo vyao ni kama jivu linalopeperushwa kwa nguvu za upepo katika siku ya mdharba. Hawawezi kupata chochote katika walioyafanya. Huko ndiko kupotelea mbali.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Huoni kuwa Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu na ardhi kwa haki? Akitaka atakuondoweni na alete viumbe wapya.
وما ذلك على الله بعزيز.
Na hilo kwa Mwenyezi Mungu si jambo gumu.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Na wote watahudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu. Wanyonge watawaambia waliotakabar, sisi tulikuwa wafuasi wenu. Basi hebu hamtuondolei kidogo hivi katika adhabu ya Mwenyezi Mungu? Watasema, lau Mwenyezi Mungu angelituongoa, basi hapana shaka nasi tungelikuongoeni. Ni mamoja kwetu tukipapatika au tukisubiri, hatuna pa kukimbilia.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Na shetani atasema itapokatwa hukumu, Hakika Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli, nami nalikuahidini, lakini sikukutimizieni. Na sitakuwa na mamlaka juu yenu isipokuwa nilikuiteni nanyi mkaniitikia. Basi msinilaumu mimi, bali jilaumuni wenyewe. Mimi siwezi kuwa mtetezi wenu, wala nyinyi hamwezi kuwa watetezi wangu. Hakika mimi nilikataa tangu zamani kunishirikisha na Mwenyezi Mungu. Hakika madhalim watakuwa na adhabu chungu.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام.
Na walioamini na wakatenda mema wataingizwa katika mabustani yapitayo mito kati yake, wadumu humo kwa idhini ya Mola wao mlezi. Maamkio yao humo yatakuwa salamu.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Hebu hukuona vipi Mwenyezi Mungu alivyopiga mfano wa neno zuri? Ni kama mti mzuri, mizizi yake ni imara na matawi yake yako mbinguni.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Hutoa matunda yake kila wakati kwa idhini ya Mola wake mlezi, na Mwenyezi Mungu huwapigia watu mifano ili wapate kukumbuka.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Na mfano wa neno ovu ni kama mti muovu uliongolewa juu ya ardhi, hauna imara.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Mwenyezi Mungu huwatia imara wenye kuamini kwa kauli ya imara katika maisha ya dunia na katika akhera. Na Mwenyezi Mungu huwaacha kupotea hao wenye kudhulumu. Na Mwenyezi Mungu hufanya apendavyo.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Hebu hukuwaona wale waliobadilisha neema Mwenyezi Mungu kwa kufuru na wakawafikisha watu wao kwenye nyumba ya maangamizo?
جهنم يصلونها جهنم يصلونها وبئس القرار.
Nayo ni Jehannam, wataingia. Maovu yaliyoje makazi hayo.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Na walimfanyia Mwenyezi Mungu washirika ili wapoteze watu kwenye njia yake. Sema, stareheni, kwani marejeo yenu ni motoni.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Waambie waja wangu walioamini, Washike sala na watoe katika tulivyowaruzuku kwa siri na dhahir, kabla haijafika siku isiyokuwa na biashara wala urafiki.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na akateremsha maji kutoka mbinguni. Na kwa hayo akatoa matunda kuwa ni riziki yenu. Na akafanya ya kutumikieni majahazi yanayopita baharini kwa amri yake, na akaifanya mito ikutumikieni.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
Na akalifanya jua na mwezi kwa manufaa yenu daima dawamu, na akaufanya usiku na mchana kwa manufaa yenu.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Na akakupeni kila mlichomuomba, na mkihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti. Hakika mwanadamu ni dhalimu mkubwa mwenye kuzikufuru neema.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Na Ibrahim aliposema, ewe Mola wangu mlezi, ujalie mji huu uwe wa amani, na uniepushe mimi na wanangu na kuabudu masanamu.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Ewe Mola wangu mlezi, hakika hayo yamewapoteza watu wengi. Basi aliyenifuata mimi huyo ni wangu, na aliyeniasi hakika wewe ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Mola wetu mlezi, hakika mimi nimewaweka baadhi ya dhuria zangu katika bonde zisizokuwa na mimea kwenye nyumba yako takatifu. Ewe Mola wetu mlezi, ili washike sala. Basi zijalie nyoyo za watu zielekee kwao na waruzuku matunda ili wapate kushukuru.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Ewe Mola wetu mlezi, hakika wewe unajua tunayoyaficha na tunayoyatangaza, na hapana kitu kitakachofichikana kwa Mwenyezi Mungu katika ardhi wala katika mbingu.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Alhamdulillah. Himdi zote ni za Mwenyezi Mungu aliyenipa juu ya uzee wangu Ismail na Ishaq. Hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kusikia maombi.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Mola wangu mlezi, nijalie niwe mwenye kushika sala na katika dhuria zangu pia. Ewe Mola wetu mlezi, na ipokee dua yangu.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Mola wetu, unighufirie mimi na wazazi wangu wote wawili na waumini siku ya kusimama hisabu.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Wala usidhani Mwenyezi Mungu ameghafilika na wanayoyafanya madhalim. Hakika yeye anawaakhirisha tu mpaka siku yatakapokodoka macho yao.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Nao wako mbioni, vichwa juu na macho hayapepesi na nyoyo zao tupu.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Na waonye watu siku itapowajia adhabu, na waliodhulumu waseme, ewe Mola wetu mlezi, tuakhirishe muda kidogo tuitikie wito wako na tuwafuate mitume. Kwani nyinyi si mliapa zamani kwamba hamtaondokewa?
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Na mkakaa katika maskani zile zile za waliozidhulumu nafsi zao, na ikakudhihirikieni jinsi tulivyowatendea, nasi tutakupigieni mfano mingi.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Na kwa hakika walifanya vitimbi vyao, na vitimbi vyao anavijua Mwenyezi Mungu, wala vitimbi vyao si vya kuondosha milima.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
Basi usimdhanie Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kuwavunjia ahadi yake mitume wake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda na ni mwenye kulipiza.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Siku itapogeuzwa ardhi iwe ardhi nyingine na mbingu pia, nao watahudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Na utaona wahalifu siku hiyo wamefungwa katika minyororo.
سرابيلهم من قطران، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Nguo zao zitakuwa za lami na moto utazigubika nyuso zao.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Ili Mwenyezi Mungu ailipe kila nafsi kwa yale iliyoyachuma. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Hili ni tangazo liwafikie watu, liwaonye na wapate kujua kuwa hakika yeye ni Mungu mmoja na wapate kukumbuka wenye akili.